Ananiambia babu yangu chakula cha hoteli chatia kichefuchefu. Kamwambia kwa nini? Akasema kwanza watu hula na vijiko na uma vinaingia kwenye midomo tofauti, na wengine hata hawajapiga mswaki. Ukitaka labuda ule kwa mkono. Nikamwambia vijiko huoshwa. Akasema wajua usafi wake ama maji yaliyoosha hivyo vijiko we? Ndio maana akasema hoteli zote kwenye milango ya jikoni kumeandikwa staff only. Mtu mwingine ambaye hafanyi kazi hapo haruhusiwi kuingia. Maana yanayofanyika huko jikoni ukiyaona hutokula we. Na anamwambia kwa nini? Asema manake kuna mpishi watokwa na jasho, yuwapangusa humo humo. Kuna anayetokwa na kamasi, waendelea kukatia kachumbari hapo hapo. Na mwingine yuwawashwa mara kwenye kwapa, mara sehemu nyingine. Atajikuna tu na kisha yuwashika tomato na vitunguu yuwakukatia katia kachumbari. Na kuna mwenye kukohoa humo humo. Na unga wa chapati na mahamri, asema nyinyi mwaita maandazi, nasikia ukandwa kwa miguu. Nikamwambia wacha bwana. Asema nasikia watu huvaa gumboot wakakanyaga tu. Ukila wasema chapati zao ni tamu. Kumbe hukujua zinkanyagwa na gumboot. Nikamwambia babu, sasa umezidi wewe. Sasa hata wewe mtazamaji ya tafakari hayo.